Philomena Echarait mwenye umri wa miaka 20, mwenyeji wa kijiji cha Soweto, kaunti ya Turkana, amekuwa akifika kwenye kliniki wakati wa ujauzito wake akitarajia kujifungua mwanawe wa kwanza. Ni mmoja wa kina mama wajawazito wanaotarajia kupata matibabu bila malipo wakati wa kujifungua, lakini huenda hiyo ikawa ndoto tu, kwani tarehe 9 Disemba mwaka huu kaunti zilipewa nusu ya fedha wanazohitaji ili kuweza kutoa huduma hizo.
Hiyo ada ya bure ya kujifungua ikiondolewa itakuwa ghali sana kwenda kujifungulia kwa hospitali.
Natokona atamarere kaneke etachio etiang, etachio esibitari kisiakini tokona sua kai.
Mimi hata nitazalia kwa nyumba sababu bwana yangu hana kazi.
Amu sua tani be tokona vile ni ayei akwat, kiwoki ayong tokona ibere be ekaas epol.
Na sio Philomena pekee, habari hizi zimepokelewa kwa shingo upande na kina mama wengi wanaotarajia kujifungua na kutolipishwa ada ya kujifungua.
Siku inalipishwa kila, kila kitu kwa maternity, siku inaitishwa. Hata hizo vitabu sikuje free, kwa sababu wamama watasaidika. Kwa sababu hata wamama wengi wanajifungulia nyumbani wanakuwa na mashida juu ya hizo vitabu. Labda unaona una pesa ya kwenda kununua hizo vitabu, unaenda unanunua, unakosa pesa.
Sasa wakiambiwa watakuwa wakilipa maternity, hiyo itakuwa ni shida kwa sababu hawawezi kupata hizo pesa.
Kulingana na baraza la magavana, kaunti zilitarajiwa kupata kiasi cha bilioni 4.2 kama ada ya uzazi kwa wanawake wajawazito wanaojifungua na badala yake kupewa shilingi bilioni 2.1. Kaunti pia zilitarajiwa kupewa shilingi milioni 900 za kliniki, badala yake shilingi milioni 219. Iwapo serikali za kaunti zitaanza kutoza ada hiyo, huenda idadi ya watoto wanaofariki wakati kina mama wanapojifungua itaongezeka humu nchini. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.